International Milan wamekamilisha ile the double, tunasema the double. Kama unavyojua kombe moja ni single, mawili ni double, matatu ni treble, manne ni quadruple, matano ni quintuple, sita ni sextuple na saba ni septuple, si mchezo. Kwa hiyo International Milan wao wamekamilisha ile the double, wamechukua Coppa Italia siku hii ya leo mbele ya vijana wa Lazio ambao wamekuwa wanyonge sana mbele ya Inter Milan msimu huu. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli, wameweza kushangazwa leo chuma 2-0 na vijana wa Inter Milan wamekuwa mabingwa wa Coppa Italia the same pia basi wametoka kuchukua ubingwa wa ligi wiki iliyopita, so wamechukua makombe mawili kwenye huu msimu. Vijana ambao misimu ya hivi karibuni wamekuwa smart sana. Tukumbuke kwamba wamecheza fainali mbili za ligi ya mabingwa barani Ulaya ndani ya hii miaka 5. Walicheza 2023 dhidi ya Manchester City, lakini pia wamecheza na vijana wa Paris Saint-Germain msimu jana, lakini pia hata mwaka 2020 pia walichezaga fainali ya Europa, si mchezo. Kwa hiyo Inter Milan ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na huo smart hivi karibuni, miaka hivi karibuni, moja kati ya timu ambayo inakuwa na garanti kubwa sana ya kufanya vizuri kila msimu. Msimu huu ameondolewa na Bodo Glimt, si mchezo. Bodo Glimt ambao walikuja kama miracle, walikuja kutushangaza. Kwa hiyo wakaondoa International Milan, ma finalist watetezi, na wao pia mambo yakaenda kwa magumu kwa Sporting Lisbon, wakaweza kuondoa kwenye mashindano. Sporting akaondoa na Arsenal, Arsenal kaja akamuondoa Atletico na pia Arsenal ipo finali, si mchezo. Kwa hiyo ni ile ladha tu ya football. International Milan ni mabingwa wa Coppa Italia, mabingwa waliokuwa pale nchini Italia. Kila ni sports to the world.